Zaidi ya tani 17,000 ya pembejeo aina ya salfa ya unga zimetolewa kwa wakulima wa korosho halmashauri ya mji Newala, ikiwa ni sehemu ya pembejeo za ruzuku zinazotolewa na serikali kwa ajili ya kuendeleza zao la korosho nchini. Wakulima wa korosho halmashauri ya mji Newala wanamshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. Samia Suluhu Hassan kwa hatua yake ya kuwakumbuka katika zao hili.
Naitwa Shahara Mshamu Saadi, ni mkazi wa Lidumbe shuleni. Sisi tunashukuru sana kwa mama kutuletea hizi pembejeo za ruzuku, kwa sababu wengine hali zetu duni, tulikuwa tunashindwa hata kupulizia mikorosho, kwa sababu kazi ya korosho yenyewe ni ngumu. Kwa hiyo sasa hivi tunapopata hizi pembejeo za ruzuku tunapulizia vizuri. Kwa hiyo tunaomba kama atuzidishie, yani atuongezee ili tuwe tunapulizia kwa uzuri sana. Yaani sasa hivi kuanzia mwaka juzi, mwaka jana hadi mwaka huu tunajidai. Kwa hilo tunamshukuru na tumefurahi sana kupata pembejeo za ruzuku.
Kwa jina naitwa Zito Jafari Abedi, ni mkazi wa kijiji cha Moneka, kata ya Mtonya, halmashauri ya mji Newala. Upande wa mama yetu, rais wetu Dr. Mama Samia ametusaidia sana kwa upande wa kutupatia ruzuku ya kusaidia huduma ya uendeshaji wa mikoroshoni. Ametusaidia sana tena sana, tunashukuru kwa msaada wake.
Mimi natoa shukurani kubwa sana kwa mama yetu Samia, tena ni mpendwa, mkumbuka, asahaulike hadi maisha yetu. Mama tukomboe kwa mazingira kama hayo. Akina mama tuko hali ya chini, lakini sasa hivi akina mama bado tuko kwenye machangamko mazuri, na watoto wameshaanza kupambana kusoma masomo vizuri, na moyo wao umeshaanza kufurahi. Mama Samia tunakupongeza, usitutupe mbali, yani tuwe pamoja na sisi, kazi iendelee. Tunakutakia kila laheri, mwaka huu uzidi kutuendeleza kutegemea pembejeo tuliokuwa nayo.
Lakini pia wanashukuru kwa miundombinu ya barabara inayowawezesha kusafirisha korosho hizo.
Hii barabara bana kwanza tunashukuru kwa barabara yetu, kwanza inaturahisishia kwa mazao yetu kama huku wilaya Masasi sasa hivi kama ni Mwanona. Kwa hiyo kama korosho za Mwanona sasa hivi hazipiti njia ile kule kutumia Masasi. Kwa hiyo njia yake inayotumia kubwa ni hii hapa. Kwa hiyo zikichukuliwa kule zinapita humu na zinapita bila matatizo, njia nzuri, imekaa vizuri. Namshukuru kwa barabara hii kwa jinsi alivyotuwezeshea kwa hatua ile kuwepo. Natokea nyuma tulikotokea, kwa kweli tulikuwa na changamoto sana ya njia hii hapa. Mpaka kufikia hatua hii sasa hivi tunashukuru sana hatua ile fikia hii hapa.
Mwenyekiti wa halmashauri ya mji Newala Yusufu Kateule anasema jambo hili linafurahisha, lakini wapo watu ambao sio waaminifu wanaotaka kuharibu nia njema ya serikali.
Wako watu, mtu mmoja, mimi Kateule na mke wangu na nina watoto wakubwa, wamekwenda kusajili kwenye shamba moja. Yaani watu wanne watano wamesajili shamba hili. Tukisaidiana kudhibiti huo uongo huko tunakoelekea na kutoa taarifa sahihi, mgao wa pembejeo utakuwa mkubwa na nyongeza tutakayotakiwa sisi kuongeza itakuwa ndogo sana.
Afisa kilimo anayeratibu zao la korosho halmashauri ya mji Newala Bwana Juma Kahamba anaeleza yako mafanikio makubwa yaliyotokana na utoaji wa pembejeo za ruzuku kwa miaka mitatu aliyokuwepo Mama Samia madarakani.
Ongezeko kubwa la uzalishaji, lakini pia hamasa ya wakulima imekuwa ni kubwa zaidi ukizingatia kama misimu mitatu au minne iliyopita kulikuwa na maeneo mengi ambayo yalikuwa na mashamba pori, lakini kwa sasa hivi mashamba pori kwa halmashauri ya mji Newala unaweza ukatafuta. Hii inamaanisha nini? Kwamba wakulima wengi sasa wanaanza kuhamasika kulima zaidi, na hata maeneo yale ambayo yalikuwa ni mapori kwa kiasi kikubwa sasa hivi yale mapori yameisha, watu wanapanda mikorosho.